Pande hii Bwana Yesu asifiwe. Pande hii Yesu asifiwe. Wote kwa pamoja Yesu asifiwe. Salamu baada ya salamu, utakapokujua hali yangu, mimi ni mzima wa afya. Hofu na mashaka ni kwako wewe ambaye unaniangalia. Kama unabarikiwa na unampenda Yesu, inua mikono yako juu namna ile hapo, piga makofi mengi kwa Yesu. Wapi vigelegele kina dada? Amen. Tukamsifu Mungu. Mwambie mwenzako jirani, yeye tunaenda kumsifu Mungu we. Kama hujui kusifu, angalizia kwangu leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanayo amani mchana wa leo? Wangapi wanayo furaha mchana wa leo? Kama unayo amani piga kelele, sema Yesu. Haleluya. Ah, sijaona bako tayari tena namna hii, tena namna hii. Namna hii. Namna hii bako tayari, namna hii, namna hii, namna hii. Namna hii. Wapi vigelegele, wapi vigelegele? Karibu Madam Doli kwa ajili ya sifa.
Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Wote twende namna hii. Punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya. Bado sijaona mkono ukiwa hewani namna hii.
Zuba zuba, wewe wapi wewe?
Wewe wapi?
Tikisa jirani, mwambie jirani, kwa Yesu mjini Bwana.
Yesu mjini.
Tikisa mkono jirani, jirani, jirani. Mwambie usizubae Bwana. Inua mikono yako juu, pigia Yesu makofi na vigelegele. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Ay, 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 on the stage. Jacqueline Justine, karibu kwa wimbo mmoja. Makofi na vigelegele kwake. Yesu. Ha! Amependeza hajapendeza? Pendeza. Kama vile Bikira Maria. Karibuni kwa wimbo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kuimba wimbo mmoja. Nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa yale uliyotenda, hakika ni Mungu mwema. Wewe unawainua wale wasiojiweza, wewe unawapa nguvu wale walioshindwa. Nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa yale unayotenda, hakika ni Mungu mwema. Hata wewe uliyeshindwa, majaribu ya kusonga, umekosa msaada, bado una tumaini. Yesu ni njia kuu, tena iliyo imara, yupo kwa ajili yako, ipo siku yatakwisha. Twaitazamia nchi, twaitazamia nchi, nao mji mpya, huko tutakaa pamoja na Mungu wetu. Tutakapoimaliza, tutakapoimaliza kazi iliyotuleta, hapo tutafutwa machozi na Mungu wetu.
Amina. Ongeza tena makofi mengine kwake. Haya alikuwa ni makofi ya dada yetu Jacqueline. Makofi kwa Mungu wetu aliye juu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Anaitwaga Teresia Maregi on the stage. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Ah, wadada jamani, mna wivu au? Wow.
Kuimba wimbo mmoja, sikiliza ujumbe, tafakari sawa. Shuka lo, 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 mtakatifu. Shuka lo, shuka lo, shuka lo, shuka lo, shuka lo, shuka lo, shuka lo,
Inamisha kichwa chako mahali ulipo. Inamisha kichwa chako mahali ulipo chini. Haleluya. Wakati huo sadaka yako kuta umeiandaa, tunaenda kumtolea Mungu wetu matoleo yetu. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matoleo ya watoto wako ambayo wameandaa kwa ajili ya kugusa wewe. Ninaomba ukawabariki sawasawa na vile wewe upendavyo. Baraka za mwilini na rohoni, Jehova Nisi, ukaziachilie juu yao. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninabarikia kila mmoja mmoja ambaye atanyosha mkono wake Bwana kutoa kwa ajili ya kazi hii. Ninakutukuza kwa sababu utabarikia hata yule ambaye bado hajapata cha kutoa. Utamfanikisha katika masomo yake, utafungua milango mbele yao katika jina la Yesu wa Nazareti. Wote tuseme amen. Waisha hicho kitunga mahali hapa. HUIMA Choir on the stage. Hurry up, praise.
Haleluya. Amen. Bwana Mungu alimtuma mwanawe ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Sio kwamba sisi ni wasafi sana, sio kwamba sisi watakatifu sana, ni kwa neema na upendo wa Mungu kwetu yeye.
Wengine kwao. Woo! Kama siyo Yesu, mngekuwa mnauza maembe. Haleluya. Kama siyo Yesu, mngekuwa mnakauka taratibu. Haleluya. Wapi vigelegele kwa huyu Yesu? Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni nani yule? Ni mratibu ni nani? Hebu aje hapa tuletee utambulisho. Wakati anakuja, makofi mengi, mikono juu inua, alafu piga makofi mengi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nyasubi safi!
Safi.
Nyasubi oye! Vijana safi!
Safi.
Mpo eh? Sijasikia vigelegele vya wanawake. Sijasikia kelele za wanaume. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa nafasi hii ametupatia. Ni wengi walitamani, lakini kwa neema tuko sisi. Amen. Hebu mpe makofi Bwana Yesu kwa shangwe. Mpe makofi mengi huyu Mungu aliyetufikisha leo hapa. Amen. Basi tunamshukuru Mungu, vijana kutoka kanisa la Shalom na makanisa mengine tuko mahali hapa tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Nyasubi. Amen. Niombe vijana wote mlipo msimame, mwapungie mkono wanafunzi wawaone. Vijana wote. Jamani, tumewaona? Mmewaona? Bado? Mmewaona eh? Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia yupo mwalimu wetu mlezi kule, tusalimie mtumishi wa Mungu kwa kutupungia mkono. Makofi kwake. Mmemwona eh? Lakini pia tuko na mwanafunzi wetu mstaafu alikuwa hapa hapa kwenu Nyasubi. Simama wapungie mkono wenzako. Mmemwona eh? Muda sio mwingi na nyie mtastaafu. Hamtapiga push up tena. Lakini pia kwa heshima tunaye mlezi wetu kutoka Nyasubi, karibu tusalimie. Karibu tusalimie, karibu wasalimie watoto wako alafu tuendelee.
Mama, mama. Mama huyo.
Amen, amen, amen. Jamani, haleluya. Praise and worship safi. Safi. Yaani tunatamani mwe mnakuja hata kila wiki. Mungu wa mbinguni awabariki. Tumesikia vizuri, tumemsifu Mungu pamoja. Tunatamani ifike hadi saa 11, lakini najua muda sio mrefu hapa mtatuacha. Mbarikiwe.
Amen. Vijana wa Shalom, huyu ndo mwalimu wetu anayetulelea hapa Tawini, anaitwa Madam. Madam, mnampenda eh? Kweli eh? Mpeni busu la hewani. Warudishie basi madam. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Vijana wa Shalom, nimepata message nyingi, wanasema wanatamani tuendelee mpaka saa 10. Kuna wengine huko wanatamani na wao wapate nafasi waimbe, wengine wanatamani tuendelee kumsifu Mungu tu, wengine wanatamani lakini kwa sababu kila kitu kinaenda na utaratibu, msihofu, tutakuja tena na tena na tena.
Amina.
Amen. Nafikiri kwa utambulisho huo tunamshukuru Mungu. Sasa tuko kwenu, tunaenda kumtukuza Mungu kwa pamoja. Amen. Na tutaendelea Kufanya hivi kila itwapo, kila muhula tutawatembelea ili kusudi tumsifu Mungu kwa pamoja, shetani akome kuchezea maisha yetu.
Amina.
Si ndio eh? Na leo tutawaombea na hakuna mwanafunzi ambaye tutamuombea atafeli. Leo tunawaombea form 4, tunawaombea form 2, tutaombea form 3 na form 1. Hakuna atakayefeli, sema amen.
Wow, amen.
Na Nyasubi mnaenda kuitikisa Kahama kwa sababu tumemtangaza Yesu kwenu. Barikiwe. Karibu MC, karibu na Mungu akubariki.
Haleluya, ninasema Bwana asante. Wapi vigelegele kwa Yesu, vigelegele? Haya, twende. Haleluya, ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Kwa wema wako ninasema Bwana asante. Haleluya, ninasema Bwana asante. Kwa matendo yako ninasema Bwana asante. Haleluya, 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 ninasema Bwana asante.
Haya, mgeukie jirani yako, mwangalie kama hachezi, mgeukie mwangalie. Kama amekaa mshike, muinue mahali alipokaa. Haya, tunaenda namna hii, twende twende twende. Aha. Twende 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 twende. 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 Wapi vigelegele kwa Yesu? Twende. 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 Dada moja lazima sweta. Sweta moja naomba, sweta moja naomba tafadhali. Kamata mama ile, kamata mama ile. Twende twende. Twende. Zungusha, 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 zungusha. Yesu, Yesu, Yesu. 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 Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Wapi vigelegele kwa Haya, weka mikono yako juu. Juu kwa Bwana, juu kwa Bwana. Weka juu na mbele twende. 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 Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Kwa Yesu. Wapi vigelegele? Chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini tena, shuka chini, chini
Sauti hii haipenyi tu kufikia katika eneo la shule, najua inapenya mpaka mbali kabisa. Amen. Lakini pia nikushukuru wewe ambao umechukua nafasi ya kufika au kuingia katika viwanja hivi. Mungu wangu akubariki sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuletee ujumbe mzuri sana. Nani anapenda ujumbe mzuri? Nani anataka? Nani anataka? Amen. Majina yangu mimi naitwa Dennis Elias Abbas. Natoka kanisa la FPCT Shalom Temple kwa mchungaji Sixbert Kuzenza, Kahama mjini. Amen. Haleluya. Haleluya. Watu tupungiane mkono namna hii. Nitatumia dakika chache sana mchana wa leo niweze kusema na wewe, lakini Roho Mtakatifu akusaidie ndani ya moyo wako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nataka nikuletee rafiki wa kweli. Sema rafiki wa kweli.
Rafiki wa kweli.
Nataka nikuletee ujumbe unaosema rafiki wa dhati maishani mwako. Haleluya. Kama huna rafiki maishani mwako wa dhati, maana yake unakwenda kuharibikiwa. Lakini leo kabla hujaharibikiwa, leo nimekuletea rafiki wa kweli ambaye si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akiwa maishani mwako lazima atajenga uhalisia wa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua inawezekana una marafiki wengi sana. Najua unao wengi tu huko mtaani unao, lakini leo mwambie rafiki yako, napokea rafiki wa dhati. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anataka nimgawie rafiki wa kweli? Amen. Acha nifungue Biblia. Nitatumia dakika chache sana. Nataka nikushauri wewe uliye mwanafunzi, lakini wewe unayesikia sauti hii uko katika viwanja vya Nyasubi, ardhi ya Nyasubi, nataka nikufichulie siri hii kwamba rafiki wa kweli ni Yesu peke yake. Na ukiwa na Yesu ukamfanya rafiki maishani mwako, atakutengenezea marafiki wa kweli ambao watakufikisha katika hatima yako. Sema amen.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ile, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 5, tusome mistari mitatu mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Sikiliza pointi ya mstari wa 6. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Mstari wa 7. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Mimi ni mtume, ndio maana Yesu amenituma kwako. Sema amen. Haleluya. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza pointi ya 6 tena, narudia hapo ndipo nitasimamia. Ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nataka nitumie dakika chache mchana wa leo, wewe uliye katika viwanja hivi, na niseme nikufichulie habari hii ya kwamba kwa nini nasema habari ya rafiki wa kweli. Lazima uwe na rafiki wa kweli maishani mwako mara zote. Kama huna rafiki wa kweli maishani mwako, mahali unakokwenda ni paangamivu. Mahali unapokwenda si mahali sahihi. Kama huna rafiki wa dhati anayeambatana na wewe, manake unakokwenda ni mahali ambapo sio sahihi, manake unakwenda kutumbukia shimoni. Ndio maana Yesu akasema, kipofu na kipofu mwenzi, kipofu na kipofu wakiongozana wote watafanya nini? Kwa nini?
Sasa leo mfanye Yesu kuwa rafiki maishani mwako ili akutengenezee marafiki wa kweli watakao kufikisha katika hatima yako. Sema amina. Haleluya. Kama huna rafiki wa kweli hauwezi ukafika katika lengo lako. Wewe ni mwanafunzi mahali hapa, lazima ujitengenezee kwanza rafiki wa kweli. Wewe ni mwanafunzi mahali hapa, lazima utengeneze rafiki wa dhati maishani mwako. Namba moja, huyo rafiki ninayemsema ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akishaingia ndani yako atakutengenezea marafiki walio wa kweli. Akishakutengenezea marafiki wa kweli, ndipo atakupa hao uambatane nao. Haleluya, haleluya. Yeye akajitoa kwa ajili ya wote, manake akafanyika kuwa rafiki. Sikiliza, process ilianza miaka mingi, zaidi ya miaka 4000. Mungu anapanga ya kwamba lazima nimtume mwanangu ili akaokoe ulimwengu. Process zilianza muda mrefu, sio kwamba alifumba na kufumbua kwamba nenda duniani. Hapana, alipanga process kwa miaka mingi. Na Yesu hali akijua kwamba mimi ndiye nitakaye kwenda, huyo akafanyika rafiki wa dunia nzima. Huyo ukimkabidhi maisha yako mchana wa leo, ataenda kufanyika rafiki wa kweli na atakuwa rafiki wa dhati.
Amina. Amen.
Utafika katika hatima yako. Sema Yesu.
Yes.
Haleluya. Sikiliza, rafiki uliye naye huyo sio wa kweli, bado unasoma. Halo, halo, sikiliza binti, nina girlfriend, nina boyfriend wangu. Sikiliza, huyo anakudanganya, sio rafiki wa kweli, maana bado uko form 1, uko form 2. Huyo anakudanganya, sema ananidanganya. Na huyo hana mawazo mazuri kwako. Na hata yule rafiki uliyemfanya kuwa rafiki kule mtaani sio rafiki wa kweli. Nataka nikwambie hivi, kwanza jitengenezee urafiki na Yesu. Ukishatengeneza urafiki na Yesu, huyo Yesu atakuletea mbele yako marafiki ambao watakuwa na mawazo mema juu ya maisha yako. Kama unanielewa, anza kumpokea, sema amen.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, sidanganyiki ng'oo. Sidanganyiki ng'oo. Rafiki wa kukufanya hata kifua chako bado uko form 1 kinakuwa kama bibi kizee. Achana naye huyo rafiki, anza kutengeneza rafiki ambaye ni Yesu, atakutengeneza sawa sawa. Sema amen.
Amina.
Tukikuangalia binti ni kama vile bibi fulani hivi, kumbe ni binti form 1. Wewe kwa nini huna rafiki wa kweli ambaye ni Yesu maishani mwako? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na wewe kijana wa kiume sikiliza, jitengenezee rafiki Yesu maishani mwako, atakupa marafiki wa kweli. Huko mtaani atakutengenezea marafiki watakaokupa mawazo mazuri. Kama wewe ni mwanabiolojia, atakupa rafiki ambaye mnaendana katika masomo ya sayansi. Kama wewe ni mwanahati, atakupa rafiki ambaye mnaendana katika hati. Hata kutengenezea rafiki nje ya uwezo wako wewe. Kwanza sharti umtengeneze rafiki wa kwanza ambaye ni Yesu maishani mwako.
Amen.
Akishaingia ndani yako atakupatia marafiki wa kweli, sema amen, ambao mtaambatana pamoja, ambao mtapeana mawazo mazuri, ambao mtatembea pamoja, ambao hawawezi wakakushawishi kwenda Gola, ambao hawawezi wakakushawishi kwenda huko, lakini atakupa rafiki ambaye mtania mamoja, sema amen.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Sikiliza. Yesu akajitoa mwenyewe. Nimesema hivi, process hiyo ilianza miaka mingi, lakini alijua mimi ndimi ninayekwenda, akafanyika rafiki wa dhati.
Kwa ulimwengu mzima. Alipofanyika rafiki wa dhati kwa ulimwengu mzima, huyo nasi ulimwengu mzima tukapata amani. Sasa hiyo amani tuliyoipokea inakupasa uibebe leo. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, rafiki wa kweli wa kwanza maishani mwako, naomba uidake point hii, ni yule aliyejitoa mwenyewe kuukomboa ulimwengu huu. Kuna watu wengi ambao wameumizwa kwa sababu ya kutokuambatana na rafiki wa kweli. Sikiliza, kuna watu mahali hapa ambao wazazi wao wameumizwa mioyo kutokana na rafiki ambaye sio wa kweli. Mara baada ya kumuongoza akaenda kujiunga na Pride, mara baada ya kwenda akamuongoza akaenda kujiunga na Finka, akakopa mkopo. Mara tu miumbo ulipotokea katika ule mtaji wake, hapo hapo rafiki huyo akamtema, akamweka pembeni, amebaki na majeraha moyoni. Kwa nini? Kwa sababu hakuanza kutengeneza rafiki wa kweli ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwanza kabisa, sharti la kwanza, utengeneze rafiki Yesu akae maishani mwako, ndipo akutengenezee rafiki atakaye kuongoza Finka, atakaye kuongoza Pride. Hata kama utayumba, atakuinua tena kwa plani B. Sema amen.
Amina.
Haleluya. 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 Sikiliza. Sikiliza. Lazima uelewe siri hiyo. Sasa haijalishi ni namna gani. Leo nataka nikueleze hivi, usikae na kuumizwa na moyo na mtu, usikae kuumizwa moyo na mtu awaye yote. Kwanza kabisa tengeneza mahusiano yako na Yesu. Ukishatengeneza mahusiano yako na Yesu katika ubinti wako, Yesu atakuletea rafiki wa kweli utakayeambatana naye katika ujana wako. Yesu atakupa rafiki wa kweli utakayeambatana naye, naye huyo rafiki atatembea na wewe by hatua mpaka mwisho mfikishane.
Amen.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, kwa nini uanze kuumia kabla ya wakati wako? Biblia inasema kila wakati na majira yake. Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufurahi. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kuhuzunika. Kila majira na wakati wake. Kwa lazima uelewe ya kwamba wewe binti hapo ulipo bado ni mwanafunzi, kijana bado ni mwanafunzi. Lazima ukamate Yesu Kristo afanyike rafiki wa dhati maishani mwako, ndipo akupe maarifa na hekima katika kutembea kwako mtaani, hata shuleni kwenu. Wazazi watakusoma sawasawa, walimu watakusoma sawasawa. Kwa nini? Yesu amefanyika rafiki wa dhati maishani mwako, ndipo anakupatia mabesti wa kwenda nao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza binti, lazima uwe kielelezo. Binti, lazima uwe mfano. Binti ambaye umeokoka, binti ambaye umelitumikia jina la Bwana, ambaye umelipokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe mfano na kielelezo katika mwenendo wako, ukijua kwamba ninaye rafiki wa kweli ambaye ni Yesu, naye huyo Yesu anakupa adabu na heshima ya kukuheshimisha huko unakoishi nyumbani, na hata wazazi wataelewa mwanangu ana adabu, hata wazazi watajua huyu mtu ana heshima. Ndivyo ilivyo. Kwanza kabisa tengeneza mahusiano na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mchana wa leo lazima Yesu awe namba moja maishani mwako, ndipo hatua ya pili ifanyike. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo na wakati wake. Acha michanganyo. Unataka kuzeeshwa mapema, utaolewa na nani?
Utadumaa na elimu yako. Yesu tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Usiharibu ujana wako kabla ya wakati wako. Usiharibu ujana wako kabla ya muda wako. Kiburi unachofanya mbele ya walimu au mbele ya wazazi wako, huo ni ubatili plus ubatili iziko tu. Anza kutengeneza mahusiano vizuri na nani? Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahusiano hayo yatakupa maarifa, yatakupa hekima, yatakupa busara, ni jinsi gani uenende, ni jinsi gani utembee, ni jinsi gani ukae, na ni jinsi gani uwe na usemi mbele ya walimu na mbele ya jamii.
Amina.
Kwanza, rafiki wa kweli awe moyoni mwako, maana akiingia moyoni mwako hatakuacha hivyo ulivyo, lazima akupe msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Na akisha kupa Roho Mtakatifu utatembea katika ile kweli. Ukishatembea katika ile kweli, ujana wako utaendelea kushaini. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Nataka niseme kwamba simama katika kusudi la Bwana, simama katika kumtegemea Bwana na kumkabidhi Yesu maisha yako. Ukishamkabidhi Yesu maisha yako, lazima atakuletea marafiki wa kweli ambao sio wapotoshaji, ambao hawatakupotosha, hawatakupotezea dira. Lazima atakuletea rafiki ambaye mtaambatana katika dira iliyo sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Sikiliza, naenda kumaliza hivyo, natumia dakika chache, lakini elewa kwamba wewe ni wewe. Wa kukabidhi maisha yake kwa Yesu ni wewe kama wewe, sio baba yako wala mama yako. Wokovu wa baba yako tofauti na wokovu wa kwako. Kwa leo lazima utengeneze mahusiano mazuri na nani? Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama unaamini na kama unajua kwamba leo unakwenda kumpokea rafiki wa kweli, pigia Yesu makofi na vigelegele, sema amen. Na kama unasema kwamba leo nampokea rafiki wa kweli, inua mkono wako juu namna hii. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Na tunakwenda kuwaombea. Hapa wapo wa mama mchungaji wa baadaye, sio wa mama mchungaji wa sasa hivi. Hapa wapo wachungaji, hapa wapo maprofesa, hapa wapo madaktari, hapa wapo ambao wana maono tofauti tofauti, wana vision ya kutazama mbele. Kwa ndani ya maono hayo lazima ufikiri kwanza hayo maono umkabidhi nani? Lazima ufikiri hayo maono ulionayo umkabidhi nani mezani? Wa kumkabidhi namba moja ni Yesu peke yake. Na ukishamkabidhi Yesu akafanyika rafiki wa kweli katika maono yako hayo, atakuletea marafiki ambao watakuwa bega kwa bega na wewe, kukushauri, kukutia moyo, kukuombea. Hatakuletea rafiki atakaye kupotosha, hatakuletea rafiki atakaye kupotezea dira na kukusababishia ubebe mimba kabla ya wakati wako. Atakuletea rafiki wa kweli atakaye kusababisha ufike university, ufike katika kilele chako. Kwanza, rafiki wa kweli Yesu Kristo maishani mwako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Situmii muda mwingi sana. Inua mkono wako juu. Inua tena nikuone. Tunataka tuombe na wagonjwa.
Damu ya Yesu inanena mema.
Asante. Waweza kupiga hatua kuja hapa sasa. Wewe uliyeinua mkono, inua hivyo hivyo, uje umeinua mkono wako hivyo hivyo, njoo hapa.
Nena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Na Roho Mtakatifu akusaidie sana.
Pone katika jina la Yesu Kristo, na Bwana aweke hekima ndani yako ya kukuongoza kwa jamii unayoishi, kwa wazazi, kwa walimu.
Damu inanena mema,
Ukiongozwa na hekima ya kimungu utakuwa mtu mwingine kabisa tofauti.
inanena mema.
Asante. Wewe ambaye ni mgonjwa unaweza ukaendelea kuja tu. Sikia, Yesu alijitoa mwenyewe kwa ajili ya nafsi yako. Alifanyika kuwa rafiki yako. Ndiyo maana anasema si wewe uliyemchagua, bali ni yeye aliyekuchagua. Ko alikupenda kwa uthamani wa ajabu sana. Alikupenda kwa uthamani mzuri sana. Asante. Shusha mkono kwanza nifanye kazi moja. Wangapi wanasema kwamba kabisa mimi nimekuta wazazi wangu wanasali lakini sijawahi kuongozwa sala ya toba. Nataka nimkabidhi Yesu maisha yangu kabisa kabisa. Inua mkono wako juu. Hata kama uko hapa, hata kama uko huko nyuma. Unataka kabisa kwamba Yesu awe rafiki wa kweli maishani mwako. Inua mkono juu. Njoo we binti, njoo, njoo hapa. Njooni, njooni, njooni nyi wawili. Asante. Inua mkono na we binti njoo. Njooni, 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 njooni. Simameni hapa hivi. Simameni hapa. Simameni hapa. Njooni. Sikiliza. First, mfanye Yesu kwanza maishani mwako. Kabisa. Binti, kama huna Yesu una hasara, una bonge la hasara sana. Kijana, pamoja na ujanja wako, wapo waliofanya ujanja sana. Kamuuliza Sulemani, mwanamke awaye yote aliyejipendekeza mbele yake aliweka ndani, kamfanya mke. Dakika ya mwisho anasema ni ujinga tu. Kwa unayoyafanya kuna wengine walishayafanya. Yaani wewe unafanya kurudia, kama vile kanda uirudishe nyuma. Kwa kijana, mfanye Yesu kwanza namba moja maishani mwako, katika masomo yako, katika mambo yako yote, katika kujibu wazazi, katika kuishi na wazazi, maana bado uko chini ya himaya. Katika yote unayoyafanya chini ya jua, kwanza uongozwe na Mungu aliye hai. Yesu awe namba moja kwanza, ndipo uthamani wa ujana wako na ubinti wako uonekane. Asante. Ambao sasa mnataka mwongozo sala toba, mkono mmoja kifuani, mwingine inua juu, sema ee Yesu, niko mbele zako, nimetambua kwa kusikia neno lako, na mimi leo, na mimi leo, na mimi leo. Sema mimi Juma. Tamka jina lako sasa. Sema mimi Juma. Sema mimi fulani,
Mimi Elias
na kukabidhi Yesu maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nakukabidhi Yesu maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe Yesu, nipokee, maana si mimi niliyekuchagua, bali ni wewe uliyenichagua.
Bali ni wewe uliyenichagua.
Mchana wa leo nipiganie, nitetee.
Mchana wa leo
Roho wako Mtakatifu alete hekima ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Funika macho yako hivyo hivyo. Funika macho yako hivyo hivyo. Anza kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako. Tunakwenda kwenye maombezi moja kwa moja na wale wagonjwa walioko nyuma. Watumishi wa Mungu, mnaweza mkaweka mikono juu ya watu hao. Watumishi wa Mungu, mnaweza mkawazunguka. Mnaweza mkawazunguka. Watumishi wa Mungu, wazungukeni vijana hawa. Bwana atengeneze makao ndani yao, na Bwana waponye magonjwa yao yanayosumbua wanapokuwa shuleni, darasani, shida yoyote.
Jina la Yesu Kristo.
Hapo mahali hapo hapo ulipo, ninaanza kuikamata roho, naanza kuikamata roho.
Katika jina la Yesu wako ya jina la Yesu Kristo.
Naanza kuikamata roho, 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 roho inayotesa wanafunzi hawa, roho inayotesa mwanafunzi huyo, naikamata, naikamata, naikamata moto katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, funika macho, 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 ziachie sahihi, ziachie sahihi, naachilia moto, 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 naachilia moto.
Moto, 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 moto.
Moto, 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 moto,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation ya moto, operation ya moto mwili mzima. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto, moto.
Twende kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Achilia moto, achilia moto, achilia moto.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa kuanzia uroho wa miguu hadi utosi wa kichwa,
Huru kabisa, huru kabisa, huru kabisa. Kwa moto, kwa